Tumesimama kama Waluhya na Jaramogi Oginga Odinga. Waluhya tuliwahi kusimamisha mtu?
Hapana.
Sema hapana ama ndio? Hapana. Mpaka Jaramogi akakufa.
Yes.
Tukaanza safari ya Raila Amolo Odinga kama Waluhya kutoka 1997. Tumebeba mzee kwa mgongo, tumebeba Raila. Hakuna siku tuliwahi kusimamisha mtu. Ni ukweli ama ni uongo?
Panda hapa, wewe Ayoi, panda hapa.
Lazima uende nyumbani na nyama, Unga.
Panda hapa.
Halo? Halo? Leo nimekuja kusema ukweli. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnisikize vizuri. Huyo mzee ameongea maneno hapa, ametoka ni kama amejua nilikuwa nasema nini. Wacha nirudie ndio mjue mimi natoka wapi. Mimi natoka Gisambai. Nze ndo rabza Gisambai. Yaha. Anzi zinu ndo likandi muli bulei. Simuli bulei?
One time.
Mwana weru achiri khwisa nusi yalera mwana mukhana weru andangwa. Sali mukhwasi. Bandu balekha mukhwasi wa. Wewe. Njia ni moja. Haya, nenyamba bole. Kwa jina mimi naitwa David Ayoi. MCA huko Gatina huko Nairobi. Nilikuwanga huko. Sasa mimi nilikuwa kwa chama ya ODM. Mimi kwa chama ya ODM kama organizing secretary. Hiyo chama nimesema iende kabisa. Kwa sababu gani? Moja, sisi tumesimama kama Waluhya na Jaramogi Oginga Odinga. Waluhya tuliwahi kusimamisha mtu?
Hapana.
Sema hapana ama ndio? Hapana. Mpaka Jaramogi akakufa.
Yes.
Tukaanza safari ya Raila Amolo Odinga kama Waluhya kutoka 1997. Tumebeba mzee kwa mgongo, tumebeba Raila. Hakuna siku tuliwahi kusimamisha mtu. Ni ukweli ama ni uongo? Mpaka Raila amefanya nini? Amekufa. Ukweli ama uongo? Tunashukuru kwa sababu alikuwa amechukua mtoto wetu Osotsi. Na sasa wakati sasa wameamua kufukuza wakina Osotsi kwa chama, hata wakachukua Osotsi wetu ambaye ni ndugu yetu, wakampeleka pale wakati alikuwa ameenda Kisumu, wakamkanyaga huko kweli kweli, karibu karibu saizi ndani. Mnaona hiyo ni mzuri? Tuendelee kuwa kwa ODM ama tuende? Tuende ama tusiende? Tukule ama tusikule? Ababukula mwana weru basena kusema. Kweli mnaona hiyo ni mzuri? Na ni kwa sababu gani wanafanya hivyo? Wanafanya kwa sababu kwa kuforce Ruto. Ati lazima kwa sababu tumemaliza mambo ya Raila, ule wamechukua, wanasema wanatuforcia sisi tumsupport. Hiyo ni uhaki. Hiyo ni haki. Yaani mbareba abana beru. Niba baina ndi bakatawala 29 years. Because ya Ruto ukiongeza ya Moi inakuja 29. Wakikuyu wamechukua 35. Sisi Waluhya tuko na nini? Sasa tukisema mtu anaitwa Sifuna amekuja kama mtoto wetu Mluhya. Tena nyinyi Waluhya mnakataa. Mluhya ni Mluhya, si ndio? Mluhya ni Mluhya, si ndio? Mmekataa Sifuna? Mmekataa Sifuna? Mwenye Munyoro. Sisi Wanyoro wamekataa, hawataki kiti, si ndio? Si Oburu amesema hataki? Anataka kuwa governor, anataka kuwa senator. Sasa sisi ni wakati wetu wa Sifuna. Sifuna, wewe ni Sifuna ama sio Sifuna?
Mimi ndio Sifuna.
Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Sifuna.
Mimi ndio Sifuna.
Wewe ungeenda nyumbani. Wacha niwaambie, kuna watu wanatembea hapa, wanakuja kudanganya sisi. Wao wamepewa pesa kwa sababu hawataki Mluhya kuwe rais. Mnajua hiyo? Mudavadi hataki kuwa rais. Wetangula anasema sitaki. Mudavadi anasema sitaki. Sasa Osotsi na Sifuna wanasema tunataka. Mtatuunga mkono? Waluhya tunataka tuende mbele, turudi nyuma. Mbele Hiyo mrengo tunakuja kufungua chama yetu, tunakuja kufungua nyumba yetu, maana ku ODM bakhuseni khusena tumewasupport, ikifika sisi tuwatu support bakhusena khusena, wanatukanyaga kweli kweli. Wakati umefika, tunataka kujenga nyumba yetu inaitwa Linda Mwananchi. Ni nani ambaye ataingia kwa Linda Mwananchi hapa? Nani wanasema Sifuna hapa?
Mimi ndio Sifuna.
Nani wanasema mimi ni Sifuna?
Mimi ndio Sifuna. Mimi ndio Sifuna.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Mimi ndio Sifuna.
Mimi nasema hivi, mimi Izendro Chisambai huko tumekubali Godfrey Osotsi. Unajua yeye ni senator. Sasa tunapatia promotion. Sawa sawa? Tunapatia promotion. Tunapatia promotion. Mkwasi, si ndio? Alafu atatukumbuka, si ndio? Hata leo lazima mtakumbukwa.